Ambavyo ameshambulia haki za kidemokrasia. Tumeona jinsi ambavyo Kikwete alivyomkabili madaraka, alivyovuruga uchaguzi wa Zanzibar, walivyoiba matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar. Tumeona katika mwaka mmoja huu jinsi ambavyo serikali ya Magufuli imetumia mabavu ya kijeshi kukandamiza Wazanzibari. Wakipiga kura vyovyote itakavyokuwa, hiyo kura itakuwa na umuhimu sana. Kama tukifanya vizuri kuliko tulivyofanya mwaka 2015 katika jimbo hilo, ujumbe utakuwa wananchi wa Dimani kama sehemu ya wananchi wa Zanzibar hawakubaliani na matendo maovu ya serikali hii baada ya kuvuruga uchaguzi wa Oktoba 2015.
Umezungumzia juu ya mgogoro huo wa Zanzibar, lakini Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar, anasema hakuna uchaguzi mwingine mpaka 2020. Viongozi wa CUF kwa upande mwingine wanasema suluhisho litapatikana kabla ya mwaka huo. Una imani kweli kuna nafasi hiyo, au hayo ni matamshi tu ya kuwatuliza wafuasi wa chama hicho na Ukawa kwa jumla?
Hii ni mapambano. Tuna serikali ambayo imeingia madarakani kwa njia zisizo za kikatiba. Tuna serikali ambayo inaendelea kuwepo madarakani kwa mabavu tu, mabavu ya kijeshi. Sasa hatuwezi tukanyamaza tukaacha serikali ambayo ni serikali haramu imeingia madarakani kwa njia haramu iendelee kubaki madarakani kwa njia haramu. Lazima tuwaambie wananchi wetu kwamba mapambano yanaendelea. Hii habari ya kwamba hakuna uchaguzi tena mpaka 2020 ni hii hii aliyosema Ian Smith wa Rhodesia wakati ule, hakutakuwa na serikali ya halali ya walio wengi kwa miaka 1000. Hakumaliza miaka 15. Kuna mifano mingi sana ya historia inayoonyesha kwamba viongozi wa aina hii huwa hawana maisha marefu.
Nchi jirani, Mheshimiwa Lissu, na mwanachama pia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya itakuwa na uchaguzi mkuu mwaka huu. Kuna wadadisi na wachambuzi wanaotaja changamoto kubwa inayokabili jumuiya panapohusika na demokrasia na utawala bora. Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Paul Kagame wa Rwanda wamebadili katiba na kurefusha kipindi chao au vipindi vyao vya utawala. Burundi, Pierre Nkurunziza naye hivyo hivyo, na Sudan Kusini ambao pia ni mwanachama mwingine, mgogoro na mapigano yanaendelea sawa na mauaji nchini Burundi. Kwa umbali gani uchaguzi wa Kenya utakuwa ni kipimo cha demokrasia nchini Tanzania wakati ikielekea nayo katika uchaguzi hapo 2020?
Kenya itakuwa ni taa itakayoonyesha tofauti ya mfumo wa demokrasia katika nchi ya Kenya na hizi nchi zingine wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Imebaki Kenya tu ambayo mfumo wake wa kisiasa, mfumo wake wa kiutawala ni wa kidemokrasia. Hizi zingine, Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, ni jiko gizani. Magufuli anataka atupeleke iliko Burundi, iliko Rwanda. Sasa uchaguzi wa Kenya utatupa sisi wa Tanzania na wengine ambao tuko kwenye tawala za aina hii ya kimagufuli Magufuli fursa ya kujifunza, fursa ya kupata inspiration kutoka kwa jirani zetu na kwa ndugu zetu wa Kenya. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri kabisa katika uchaguzi wao.
Mheshimiwa Lissu, maswali ni mengi lakini wakati hauturuhusu. Nakushukuru sana kwa kuzungumza nami kutoka huko Dar es Salaam.
Asante sana Mohamed Abdulrahman, nashukuru sana.
Na msikilizaji.